Sasa twende uiangalie shari ya mwanamke sasa. Na wakati mwingine si vibaya, si vibaya, maana wanawake mna aibu, baadhi ya aibu mnazo. Hakuna kiumbe asio aibu, lakini aibu zenu za kukataa kheri, ajabu. Aibu zenu za kukataa kheri. Ndio maana Mwenyezi Mungu amevua aibu kwa mitume. Mitume hawana aibu, lakini kwa sie tena tulobakia wa kawaida, sie aibu zetu tunazo, lakini aibu zenu baadhi yenu wanawake za kukataa kheri. Anawezekana we mwanamke una umri wa miaka 40, kaja mtoto mashaallah, kijana madhubuti, ana umri wa miaka 25, unamwambia we sasa na mwanangu. Ala, we mwanao utaweza kulala naye? Sasa mimi nakuona kama mwanangu we. Anavunja jambo la kheri, anakataa posa, hataki ndoa mwanamke, eti sababu mwanamume ana miaka 25, yeye ana miaka 40. Angalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ndoa ya Bibi Khadija radhiyallahu anha. Unakataa bure kutokujielewa tu wewe ni nani. Midamu yule si ndugu yako, hamkuhusiana mpaka ikafika kwamba labda asikuoe. Midamu anaweza kukuoa hata kama una watoto wengine waheshimiwa, uolewe. Wanaletwa kwa ving'ora. Oh, ndiyo huyu haramu yako hawezi kukuoa huyu. Oh, mwanangu mheshimiwa naona haya. Eba, wewe unaona haya mwanao mheshimiwa? Usiolewe tu kwa kuwa mwanao mheshimiwa, ukae ufuge madhambi tu, uchezee dhambi tu na matamanio nayo, matokeo yake kila siku kazi kuteleka maji ya moto tu. Kama utafikiri labda wewe kazi yako kumwaga kojo kitandani, utafikiri hivyo. Anateleka maji ya moto mpaka tuanze haya maji ya moto ya nini? Unaukisha kwa mzee. Fanya mchezo ni matamanio bado yanakuja. Hujide kujikanda kanda. Mshafahamu wapi pa kujikanda, msiseme sana. Unajikanda nini? Na wakati wewe ulikuwa upate sheria yako, upate mkanzi ambaye anajua kukanda vizuri. Maana mwingine seti yanatoka, wakati mwingine ndio itakuwa hiyo inafika uzuri eti. Maana kuna wakati mwingine nitabana mpaka kuna wakati mwingine vumilieni, anapochomoza kidogo vumilieni. Usijikande mwenyewe ukapeleka mguu mwenyewe ukaunyoosha mguu wako halafu ukatia maji moto. Mshanifahamu ningesema hivyo, ikawa tena unaweka tambara halafu nijide ha, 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 ha. Hupati raha bwana. Huwezi kupata raha bwana. Upate anojua kukanda sasa. Wewe mwenyewe wakati mwingine utakuwa ukiweka maji moto halafu unarusha rusha hivi kidogo dogo. Upate mtu hasa akuzuia hasa vizuri, kakuzuia anakuambia hapa nimekudhibiti. Sasa ninakuchua mpaka huu mguu upoe leo. Upate utembee vizuri, maana kama utakuwa humu unakwenda hivi unachechemea itakuwa si uzuri. Leo mpaka ukae sawa, na wallahi unakaa sawa, unatulia, huna vurugu. Umepata mwenye kujua kukanda vizuri, anakukanda mguu unakaa vizuri. Unapata kuunyosha hivi, ukaurusha hivi, unasema alhamdulillah, ulikuwa umevimba vimba, unaniuma uma. Ala, imekwisha kazi sasa. Tumswalie Bwana Mtume.